Naunga mkono serikali kuboresha swala la sheria za elimu, ule mswada wa sheria ya elimu uletwe na kuboresha sera. Ninachotofautiana na nyie, mnasema mlenge mahitaji ya sasa. Ushauri wangu ni kwamba, na waziri wa fedha ananisikia, dira ya taifa inakwisha mwaka 2025. Dira ya taifa inapaswa iuishwe sasa. Dira ya taifa ya 2025 ni outdated. Tunapaswa tuangalie miaka 50 mbele. Leteni dira ya taifa mbele na sheria za elimu, sera ya elimu itakayoundwa iwaandae Watanzania kupambana miaka 50, miaka 60 mbele. Mengine yote yako vizuri. Nizungumze maboresho yanayoweza kufanyika sasa. Nakubaliana na wizara kwamba mtaboresha shule za ufundi, mkianzia na Ifunda na Iyunga. Mmezitaja shule 9. Hizo shule zilikuwa maarufu miaka ya 70 nikiwa sekondari. Nataka nikueleze Mheshimiwa Waziri, jaribu kukumbuka. Ifunda ilipokuwa maarufu tulikuwa na sekondari hazizidi 200 Tanzania. Hizo 9 zilipokuwa maarufu sekondari Tanzania nzima hazikuzidi 200. Leo tuna sekondari zaidi ya 4500. Kwa hiyo shule za ufundi zitengenezwe proportionally, kwa uwiano. Uwe na shule za ufundi proportionally, uwiano wa 9 kwa 200, sasa 4500 itakuwa ngapi? Lakini Mheshimiwa Waziri, naomba nikushauri, mmelenga kuleta masomo ya ujuzi, msiwachanganye watoto, muwafundishe mazingira, kilimo, biashara, ufundi. Hapana, tuige mfano wa zamani, ziwepo shule za mchepuo wa kilimo, mchepuo wa biashara, mchepuo wa ufundi. Waliosoma Shaikomu wanajua mwanafunzi aliyesoma Shaikomu alikwenda kusoma chuo kikuu, akirudi CPA anaipiga pasiti. Mwanafunzi wa Shaikomu alikuwa na makali yake. Hata na waziri wa ujenzi wa sasa alisoma chuo cha ufundi, ndiyo mainjinia ambao wanatisha sasa. Tuige mfano wa zamani. Chenga ya zamani si mbaya, ili mradi goli linafungwa. Kwa hiyo naishauri serikali iende mfano huo. Kwa mfano, shule za michezo, chukueni shule ya michezo, mtoto anayejua kucheza mpira na kukimbia, mfundishe hesabu, Kiingereza na Kiswahili basi. Kinachobaki asubuhi na jioni anacheza mpira, Kiingereza na hesabu. Kwa hiyo aende, aende, aende. Hiyo ndo specialization. Hiyo haisubiri sera, haisubiri sheria, ni kunisikiliza mimi. Na ukiniita mimi unapaswa kuwa na soda, nitakushauri na mambo yanakwenda. Hakuna haja ya kusubiri kubadilisha dira. Ndio mkakati huo. Watoto mnawachosha, wengine wasema wasome mazingira, wasome nini, watasoma mpaka wapi? Punguza watu wawe na umahiri, specialization, ili waweze kuelewa zaidi, tuweze kwenda. Maisha ya binadamu ni miaka 70, msiwafundishe kama kwamba wataishi miaka 900.